GB64, baada ya jana kumalizika kwa mchezo, tulishuhudia katika mitandao ya kijamii posti walau mbili zilikuwa zikitembea sana. Miongoni mwa posti ya kwanza ni aliposti msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC Hashim Ibwe, akaandika kituo kinachofuata ni Benjamin William Mkapa. Lakini tukaenda kwa kina zaidi, tukaona posti nyingine ikiandikwa na Haji Sunday Manara, akaandika kwamba kituo kinachofuata ni katika jiji la Benjamin William Mkapa, akiwa na maana ya Lupaso. Ni Simba dhidi ya Azam FC. Haji Manara kwenye komenti yake na posti yake aliandika ya kwamba sisi kama wadau wa mpira tutaungana na bidhaa zote za Bakhresa Group. Sisi kama bidhaa mimi, yani sisi kama wadau wa mpira wataungana na bidhaa za Azam Bakhresa Group. Hii ina maana gani? Hususan kabisa tukifahamu Haji Manara yuko upande wa Yanga, lakini ameandika tutaungana na bidhaa za Bakhresa Group.
Mimi siwezi kushangaa kwa sababu wale walikuwa na umoja wao, Azam, Yanga pamoja na nani na Singida Big Star, kipindi kile walikuwa na umoja wao mpaka wale wasemaji wao masio walikaa pamoja wakaweka mikakati yao. Kwa hiyo na yule ni bosi wao, yule ana mkataba wa miaka 10, ana ndoa amefunga na Yanga ya miaka 10, ndio kwanza huu ni msimu wa tatu.
Nani huyo?
Yaani Bakhresa sawa, Azam wamefunga, Azam Media wamefunga ndoa na nani na Yanga, wana mkataba wa miaka 10 katika kufanya nini, katika mkataba wa nini wa mauzui. Kwa hiyo yule ni ndugu yao. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kwa Manara akiongea vitu kama hivyo, lakini kikubwa wote I know wao wanapenda sana Simba inapopotea ndio furaha ya wana Yanga, na watu wa Simba vile vile Yanga inapopotea ni furaha yao. Kwa hiyo hana baya, mwache azungumze anavyotaka, lakini mwisho wa siku atakuja kupata aibu. Azam lazima ataadhibiwa tu, ataadhibiwa tu.
Wachezaji gani hawa? Wakati
Hawa wachezaji hao, kwani kikosi chichi tumecheza nao kwenye muungano kule, Azam yuko full tena, sisi baadhi ya wachezaji hawapo, umeelewa? Baadhi ya wachezaji hawapo, lakini mwisho wa siku Azam alifanya nini? Alipotea goli 1-0 katika nini? Katika mchezo wa nini? Mchezo wa fainali. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya hilo kwamba Azam anaenda kufungwa. Kikubwa ni kuambia tu mashabiki wa Simba sawa, waichukulie nini first priority mechi, twende tukajitokeze kwa wingi, twende tukaisupport nini timu yetu, tusahau yaliyopita, tukae tuwe kitu kimoja, tutekeleze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Hizi taratibu zingine kuhusu masuala ya utawala, utawala unatakiwa ujitathmini. Utawala ukishindwa kujitathmini basi ujiuzuru. Sheria zipo, katiba inazungumza, lakini kwanza tusisuse timu yetu. Huwezi ukatoa chakula, hela ya chakula nyumbani wewe ukiwa kama babu umempa mkeo, alafu umekasirishwa kidogo eti unasusa kula, utaonekana sio baba nini, sio baba mzuri. Lakini mwisho wa siku Simba ni ya kwetu, sio ya mtu. Tukimsusia tunamsusia nani? Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport nini, tukaisupport timu yetu ili tuepukane na hichi kikombe cha kwenda kucheza shirikisho.
Uone kama wanamposti Faisal wakwambia Faisal aenda kawape furaha na wao.
Faisali wanatamani kwamba Faisali kwa sababu kashaiadhibu Yanga basi aiadhibu na nani? Na Simba. Lakini Faisali hawezi kupata goli kwa sababu ukuta wa Simba ni ukuta imara. Kuna Israeli Mwenda kushoto, kuna Chabalala katikati hapa. Baba mwenye nyumba Enoki Inonga amesharudi jana, ulimuona jana na leo hii Shemalo Nishondo unamuona yuko katika nini, katika haya peak sawa, katika upambanaji sawa, viungo katikati, yani kila timu yote iko nini, iko vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, Faisali shughuli ataipata, shughuli ataipata.
Na anataka kiatu unajua.
Hawezi kufunga, hawezi kufunga na Simba. Yeye kama kawafunga Yanga mpaka Diarra ile mashine Diarra alifanya, umeelewa bwana? Mashine ile ilikuwa nzito, lakini kwa Ayub Black Lady hatopata nafasi kama ile. Wewe mwenyewe jana umeshuhudia attempt ngapi? Sawa, za ile face to face. Ayubu anaenda one against one, anaenda anaanza kutoka, anafanya nini? Anaweza kufanya save, lakini mwisho wa siku Faisali ni kijana wetu, ni mwanetu, hawezi kuifunga Simba.